Inaniuma sana babangu. Huwezi amini, leo siku ya tatu mimi sipati chakula humu ndani. Haiwezekani mimi nikalala njaa humu ndani alafu wenzangu wanatumiwa hela huko. Kwa hata angekuwa kasaidia familia yake ningesema sawa, lakini mwanamke kweli baba, mimi naumia. Moyo wangu unaniuma sana.
Hilo ni tatizo.
Inaniuma.
Hilo ni tatizo. Sasa mimi nachokwambia ni kitu kimoja. Bora mgombanie humo ndani mwenu kuliko kutoka nje kama hivi. Mimi na mke wangu tunagombana kila muda. Mlishasikia kuna kelele huko? Haya, nendeni huko ndani mkagombanie huko ndani. Sitaki kuona mtu huko nje. Sawa? Nenda. Hebu nendeni bwana.
Subira ya kweli mimi nishaifanya, mapenzi ya kweli misijayaona. Subira ya kweli mimi nishaifanya, mapenzi ya kweli misijayaona. Ulijifanya kunishika mkono ili mradi univukishe ng'ambo. Sasa leo vipi, unafanya nini?
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea.
Mwapila, naomba uniache. Ulionifanyia natosha. Naomba uniache.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi.
Sasa bwana Mapila, mimi na nasaha zangu ninazo kwako. Tena uzingatie sana ninachokwambia. Kwanza punguza au acha kabisa. Yule mwanamke unayemchezea yule, mpaka mtoto wa kike chozi linamtoka, ndugu yangu, chozi lake litakuja kukuadhibu. Na hasa ukiwa unajaliwa riziki. Mara ngapi unaniambia mimi sina, huna kodi, nasema mdogo wangu haya, wewe endelea. Najua changamoto unazopitia, lakini hayo unaoyafanya, na kurudia tena ndugu yangu,
Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni, chunga familia, ipo siku tadai.
utakuja kuona dunia chungu. Balance ndugu yangu, nakwambia hivi leo mimi nakwambia, ila pengine ukakutana na mtu mwingine asikwambie. Swala langu la mwisho, mheshimu sana yule mwanamke, anakuvumilia na mengi mno. Mimi nakueleza hivi, sina mengi sana ya kusema Mapila, yangu ni hayo. Ikiwa sio kunielewa sawa
Fadhausi, mimi kwanza nitangulize samahani. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokushukuru, kwa sababu mara nyingi sana nikiwa na matatizo yangu huwa mtu wa kwanza kumkimbilia kushirikisha ni wewe. Na kuhusu hili jambo ambalo umetoka kuniambia hapa sasa hivi, ni kweli mimi mwenyewe nikikaa nikifikiria ni kweli nimekosea. Na tayari umeshakwisha ongea, basi nisipokusikiliza mimi ndo nitakuwa naendelea kuharibu zaidi. Mimi ibilisi amenipitia, naomba unisamehe. Pia nadhani nikirudi nitamuomba msamaha na mke wangu.
sawa, jambo zuri.
Sawa kaka, mimi nadhani hilo limeisha. Jambo lingine, naomba na kodi yako nivumilie. Hebu ungesubiri kaka mwezi kapite kwanza.
Yaani nilijua tu na visaundi humo mbona unaviweka. Basi sawa, hamna shaka, sisi tutaendelea kuishi hivi.
Sawa, shukrani sana.
Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada. Una mke nyumbani unatangaza umtaki, kila kukicha lawama.
We mbuzi wa tambiko leo uko peke yako? Ndio kitu nilichokuwa nakitafuta siku zote. Maana kila siku nakuja hapa, mara upo naye, mara sijui nini. Sasa leo nakuua huko unajiona.
Karibu Ana.
Asante. Naona leo tumekaa kwenye sofa shoga yangu.
Nilijua tu utaongea.
Naachaje sasa?
Ah, shemeji yako huyo. Sijui kapita kwa fundi gani huko kabebeshwa. Naweza kusema ni mzoga. Maana sofa limeisha mpaka basi. Kabebeshwa mzoga. Na maana huyu ni mzoga.
Lakini useme hivyo. Amejitahidi baba wa watu.
Wewe tena kwa kutetea.
Lakini shukuru rafiki yangu. Sawa na kukaa chini.
Ah, nimekalia tu hivyo hivyo, nitafanyaje?
Lakini sio mbaya, hii pia ni hatua. Sijali, mtapata kingine kizuri zaidi ya hichi.
Atoka kale msofa uloisha. Hebu acha mambo yako na yeye.
Hamna shoga yangu, lakini si unajua tena, maana sasa hivi ndo kama mnaanza vile tena. Kwa hiyo shukuru tu hicho kita mumeo, kesho atakita kizuri. Huenda labda bajeti yake ilikuwa iko hivyo.
Yaani laiti angekuwa anapambana kipindi hicho kweli kutafuta vitu vya ndani. Na anavyoongea watu wanavyokuja hapa nyumbani anaongea eti vitu vya ndani vyote katafuta yeye. Basi naishia kumwangalia tu. Leo hii ndo anakumbuka kutafuta vitu tena anaenda kupewa mabovu mabovu.
Ndio hivyo, kikubwa kakileta, tumepata pa kukaa wenyewe. Tofauti na kukaa chini, basi tena.
Yaani leo unakufa huku unajiona. Mbuzi wa tambiko wewe. Sasa leo unakufa huku unajiona dada. Nisamee tu mdogo wangu, nimekuwa na roho mbaya mapenzi.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Narudi. Narudi wapi? Utarudi huko huko.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Yes.
Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Unaona? Mimi mdogo wangu utanisamee kwa kweli leo. Inabidi tufe maana unanibana. Utanisamee mdogo wangu, wewe ni mapenzi tu. Kwa kweli.
Ah, tuachane na hayo.
Lakini vipi hali yako rafiki yangu?
Ah, kama unavyoniona ndugu yako.
Lakini matunda unakula? Maana leo nimekuletea matunda kibao. Maana ushashauriwa ule matunda.
Ana bwana. Naachaje kula matunda?
Unakula kwa wakati.
Kijana watu kama vile katoa ushauri mwenyewe.
Ndio.
Kama dokta vile. Au dokta.
Ndio hapo sasa nitaka kushangaa. Eti usile matunda kushauriwa kote kule.
Matunda nakula. Isitoshe hata pia mboga mboga. Dawa nakunywa kwa wakati. Na pia niko imara kama ulivyoniona.
Nakuona sasa umerecover. Jitahidi umalize dawa sasa.
Na zimebaki chache.
Malizia dawa.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Yaani dadangu kipenzi, leo umekuwa muuaji. Upumbavu wote uliokuwa unafanya mimi nilikuwa naujua. Kila kitu nilikuwa naona. Kila kitu nilikuwa nakiona kwa macho yangu. Hivi wewe mbona una roho ngumu hivyo? Mnyama au nini? Tena dadangu wa tumbo moja. Yaani dada, baba, hata mwanaume niliyemwamini.
Lakini Ana,
Ndio.
kuna jambo aliko sawa.
Kitu gani tena?
Yaani upande mwingine kama simuelewi mume wangu.
Tena?
Namaanisha yaani majukumu yote ya kwangu mimi, kwa yeye kuwa mimi ni mke wake, yote kamsukumizia yule kaka wa watu.
Tena. Imekuwaje?
Yaani kuanzia huduma zangu, kula kwangu, yaani chochote kinachoendelea kuhusu mimi ni amemsukumizia yule kaka. Sijajua maana yake ni nini.
Kwa hiyo yule kaka bado anaendelea kutoa huduma, si ndivyo?
Ndio.
Watu wanajua kukaba kwenye ukiomba msaada.
Yaani majukumu yote kayabeba yule kaka. Mpaka namuonea huruma. Hata
Na yeye anasema nini mpaka imefika wakati anamwekea, anampa majukumu yule kaka wa watu?
analo la kusema. Kama unavyomjua ugaidi wake ule ule. Kazi kutishia watu tu na sio kujituma.
Pole sana rafiki yangu. Najua kila kitu kitakaa sawa. Ila chukua matunda ule kwa sasa, hayo mambo mengine yaache tu, tuone mwisho wake ni nini.
Yaani leo umejipanga kweli kweli yani. Unataka kuniua nife tena kwa mara ya pili, si ndio? Nimekukosea nini mimi? Au mimi nimewakosea nini sasa? Eh? Yaani dada, hata aibu una, hata ile roho ya huruma, hata utu una. Na toka mwanzo ulikuwa unanichukia, ulikuwa unanionyesha wasiwasi. Lakini leo hii ndo unakuja kuniua, unataka kunimaliza.
Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja.
Sawa. Ningekuwa wakufa ningekufa mapema tu. Ila nashukuru. Asante kwa yote.
Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza.
Nitajua mwenyewe nitafanya nini.
Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza,
Shika uchafu wako huko. Kunywa wewe.
madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti,
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaokombea uri.
ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza.
Mwapila, Tushaachana mimi na wewe. Nafasi unayoililia kwa sasa haipo tena. Naomba uendelee na maisha yako.
Ana, mimi najua nitaendelea kuwa msumbufu sana kwako. Hiyo yote kwa sababu bado nakupenda. Ana, naomba unipe nafasi kwa mara nyingine. Nimeshatambua makosa yangu.
Moyo unaniuma, moyo unanichoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma. Moyo unaniuma, moyo unanichoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma. We uliponipenda mimi ukasema bado, kasema bado. Sasa umefanya nini uliponipenda mimi ukasema bado, kasema bado. Sasa umefanya nini? Kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena.
Moyo unaumia, shachanganyikiwa, nimekumiza sana mpenzi we, shapotea njia, kwako nilifia, inaniuma sana mpenzi we, wa maisha ya ujana, na kuomba uvumilie.
Sawa mume wangu. Kumbe kweli bado unanipenda. Basi twende nyumbani.
Ana, kweli?
Ndio.
Okay. Twende basi.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko.
Wendo sinyorita, kwako nimefika, nende kwa nani? Moyo umeridhika, yani bora nikae kimya, yani bora nikuimbie, yani bora mimi nitulie, nikupe penzi wewe, yani bora nikae kimya, yani bora nikuimbie, yani bora mimi nitulie, niwe na wewe. Ah, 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 ah.
Karibu.
Asante sana Ana.
Sasa naomba dakika moja tu niweke mambo sawa ndani, alafu utaingia.
Dakika moja ya nini tena Ana? Mimi si mpenzi wako?
Ndio. Nakuelewa mume wangu, lakini nisubiri kidogo tu utaingia ndani, usijali.
Aha. Okay, basi chungu kidogo. Aya, poa, mimi nakusubiria.
Aya, sawa.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako.
Oh, yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako oh, yani bora mimi nitulie niwe na wewe. Ah, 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 ah,
We Ana. Ana. Asa Ana ndo nini tunacho?
Utajitaje mamba, kumbe bado juice kenge. Sorry bro.
Wala sijuti kuachana nawe,